Wanasapu wengi, watu wana disco, kwa hiyo unatakiwa uende kwa akili. Ukiwa unasoma chuo huku unafanya mambo mengine, ila una focus na elimu kidogo.
Unaitwa nani?
Catherine.
Nani?
Katie.
Katie. How are you, Katie?
I'm good.
You good?
I'm good.
Good to see you.
Thank you.
Tuongee tu Kiswahili. Umegraduate leo. Ni mtu mwenye furaha sana.
Sana.
Inamaanisha ni kwamba haukutarajiwa kama utakuja kumaliza form 6?
Sikutarajia. The battle was but it was worth it. Nimemaliza. Bado siku chache tumalize.
Tumalize kabisa.
Tumalize, tuachane na shule twende chuo.
Wachana na shule?
Twende chuo.
Chuo sio shule.
Ni shule ila sio kama huku, unajua.
Chuo nyingine.
Huku mikimbizano mikimbizano.
Chuo bata.
Bata.
Enjoyment.
Sio sana ila.
Vizuri. Ulisoma kombi ambayo ulichaguliwa na wazazi au ni mapendekezo yako mwenyewe?
Hii hapa mapendekezo yangu, maana wazazi wangu walikuwa wanataka nisome science. Ila mimi nikasema sitoweza. Ngoja niende
Una mipango gani sasa miaka 5 mbele, 6?
kwa juu.
Eh?
Businesswoman.
Eh?
Businesswoman.
Kwa nini businesswoman?
Kwa sababu
You don't want to be the good wife, happy life.
Good wife na Na good wife after hapo.
Good wife, happy life. After being a businesswoman.
Yeah, unatakiwa utafute hela then ndo uolewe. Sio unaingia kwenye ndoa una sehemu ya kujikinzi na mahitaji yako mwenyewe.
Elimu ya wapi hiyo?
Ya wazazi ninayofundishwa kila siku.
Okay. Chuo bata.
Chuo sio bata ila Hamna, sio bata.
Chuo bata bwana. Mimi nimeshasoma chuo, nimemaliza. Nisha graduate. Nasema chuo bata.
Unaweza ukasema kwa upande wako chuo bata, ila chuo sio bata.
Wewe kwa upande wako gani ambao hujasoma chuo unataka kuniambia chuo sio bata?
Maana
Nipe evidence.
Watu wanasapu wengi, watu wana disco, kwa hiyo unatakiwa uende kwa akili. Ukiwa unasoma chuo huku unafanya mambo mengine, ila una focus na elimu kidogo. Sio unajua?
Tulivyokuwa level tulifocus na elimu, lakini pia tuna upuuzi wetu mdogo mdogo. Una upuuzi gani ambao hutausahau uliufanya?
Upo mwingi. Mwingi sana, nishagombana na wazazi wangu sana, ila nipo hapa sasa hivi. Wanakuwa happy.
Yeah.
I see my mama proud, that's a blessing.
Okay.
Yeah.
Okay, just good. Unategemea uende kusoma chuo gani?
UDSM.
Kwa nini sio Dodoma?
Na mbali, hamna maji kule.
Dodoma hamna maji. Kingine ambacho unakisikia kuhusu Dodoma na hakipo?
Ukame, yani hicho tu.
Vumbi.
Vumbi, nani anataka kwenda kufa kule?
Lakini wapo hapo wana survive.
At least Dar es Salaam, lakini sio huko kwingine.
Ukikosa kwa mfano kuchaguliwa Dar es Salaam.
Nikikosa nitaangalia side ya pili, plan B, maana siwezi kwenda nje ya Dar. Na labda niende abroad ila sio nje ya Dar.
Basi waambie watu ambao wanasoma Dodoma. UD, UD, U, UDOM.
Wanakosa mengi. Wanakosa, warudi Dar, warudi nyumbani, huko sio sehemu.
Hayo ni maneno ya Keti, sio maneno yangu. Asante sana Keti.